Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ikhwatal iman, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu wakati kama huu na katika pori kama hili. Kuna jambo maalum limenileta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda kutuoteshea miti, kutuoteshea madawa. Wallahi kuna dawa ambayo imenisisimua, mzizi ambao ni mzizi mmoja muhimu sana. Na mzizi huu leo nataka nikuchambulie, nataka niuchume. Unajua mara nyingi mambo ya sihiri yanatengenezwa pia na mizizi. Kule kwetu Tanga kuna mti unaitwa mshinga. Sheikh Jafari, huo mshinga ni mti unatumika kutengeneza sihiri za aina mbalimbali.
Naam.
Na kuna sihiri inaitwa shinga. Ukiwekewa ushinga wewe, ukiukanyaga usiku mzima wewe unawashwa kweli kweli.
Allah.
Hapo asubuhi wewe mzima. Inaweza ikamwagwa shinga sehemu ya shambani kwako, basi ukipita hapo utawashwa ili usiingie katika shamba hilo. Lakini pia kuna mti mwingine kule wanauita mkuro, nafikiri ni huu mdalasini.
Mm.
Pia wanatengenezea mashetani, majini hivi vizuka vizuka hivi, wanatengenezea vitu kama hivi. Na miti kadhaa na kadhaa. Pia kuna mti mmoja ambao unaitwa mchawi. Mti huo, yaani huo mti ukikosea katika kuchuma kuni ukauweka hata kijani kama hivi, ukichoma ndani mtawashwa na macho nyinyi hatari, alafu kesho yake mnaamka macho yote yamevimba hayaoni.
Allah.
Yaani mti wa hatari kweli kweli. Na kuna miti kule ukiichoma hata mdudu mbaya kama nyoka kuingia ndani hawakai. Basi alimuradi tu.
Naam.
Kwa hiyo wachawi wanaijua, lakini pia Mwenyezi Mungu alillahi alhamdu amejalia pia mambo ya kichawi yanabatilika kwa Qur'ani, na mambo ya kichawi yanabatilika pia mambo ya kichawi kupitia mizizi. Yaani kuna baadhi ya mti ukiuchukua wachawi wenyewe wanaujua.
Naam.
Nitoe mfano leo, kuna mti hatukuwahi kuutaja, nitautaja, lakini kuna mwingine pia hujawahi kutajwa. Kuna mti, na huu mti nitaka niutaje, unaitwa mti wa mbaazi. Huu mti wa mbaazi, kabla sijautaja sifa zake, Sheikh Jafari, kuna watu wanadharau, wanasema watu wengi hawaujui uganga.
Naam. Mm.
Wao wakishasoma Qur'ani tu basi wanajua ndo hapo hapo imeisha. Sisi tunawaambia ya kwamba hiyo Qur'ani yenyewe tunaijua kwa ajili ya tiba, lakini na hizo wanazozijua katika miti tunaijua mingi kweli kweli. Sisi tumekutana na miti ya Kongo, tumekutana na miti ya India, na hizo ni nchi ambazo zinajua tiba kweli kweli.
Sawa sawa. Mm.
Tumekutana na miti ya hapa kwetu pia vile vile. Mfano mti wa mbaazi ni mti ambao Mungu kaujalia una mambo mengi sana. Mti wa mbaazi unasaidia kutibu mambo ya kalenda ya kina mama, unasaidia kutibu uvimbe kwa kina mama, unasaidia kutibu ngiri, lakini mambo ya kichawi na mambo ya kuondosha husda mbaazi. Lakini mbaazi kufukuza majini ni kawaida, lakini mti wa mbaazi una mambo mengi, miongoni mwayo mtu yoyote ambaye anafanya mambo haya ya sihiri sihiri, nyumba ikiwa imetumiwa mti wa mbaazi au majani yake au mizizi yake, basi vile vile mchawi hakai. Au hata ukiwa na mti wa mbaazi umeushika, mchawi akiwa karibu na wewe, kama ni kwenye kiti mfano ndani ya daladala, anahama anaondoka sehemu hiyo. Sasa hii miti leo nitaka niielezee, lakini kabla sijaielezea, leo kuna kitu kimesababisha leo sasa hivi nitakunja nguo zangu niingie kuchimba baadhi ya dawa hizo, lakini kuna mti mmoja una siri kubwa sana. Sheikh Jafari, hebu nipe kisa cha mti huo, au tuuchume kwanza au nieleze kwanza?
Naam.
Bora unieleze afu tutauchuma.
Na bismillahi rahmani rahim. Kiukweli salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Kiukweli Mwenyezi Mungu ana ajabu kubwa katika mimea, katika miti kama alivyosema Sheikh, lakini kilichopelekea leo mpaka tufike mahala hapa, Ni kisa ambacho kilitokea mwaka 2002 tarehe 24, nikitokea zangu Zanzibar, Dar es Salaam kuelekea Mikumi Morogoro kwangu ninakoishi. Kwenye gari hiyo kwa haraka haraka tu Mungu alitia Mwenyezi Mungu alileta mtihani kwenye hiyo gari. Nilikaa siti moja na mzee mtu mzima, kama sio miaka 70 basi saa 65. Yule mzee alikuwa na malaria na homa kwenye gari hiyo, sikujua maskini, lakini bahati mbaya aliniharibia, alitapika kwenye gari na kunitaripikia mimi, nguo zangu zikaharibika. Sikuonyesha hasira, nilifanya subira na kumsaidia yule mzee. Tukafika Morogoro, ikabidi ashuke ili mradi apate msaada hospitali. Mimi nikajifanya kama kijana wake, kwa kuwa hana mtu, anakwenda zake Iringa, nikalala naye hospitali. Subhanallah, Morogoro mjini nina ndugu, nikabadilisha nguo nikalala naye hospitali. Lakini baada ya kuyafanya hayo, baada ya siku mbili tuko Morogoro, mzee kaomba nimsindikize mpaka kwake Iringa. Na tulipofika kwake Iringa, mashallah, mzee akaita familia yake kunitambulisha kama ndugu kwa sababu ya yale ambayo nimemfanyia. Lakini baada ya yote hayo, mzee akaniambia, kijana, anaitwa Mzee Isa marehemu, Mzee Isa Shehe au Mgalavas, kijana, ili upate kuishi kwa uhuru hapa duniani lazima kuna vitu uvijue. Kuna zawadi nataka nikupe, itakusaidia katika maisha yako, hutonisahau hata nikiwa kaburini. Nawe pia mtazamaji, naomba umuombe dua Mzee Isa Mgalavas kwa hiki ambacho amekifanya. Ndipo aliponichukua siku hiyo asubuhi kwenda porini na kunionyesha mti, akasema mti huu sisi kwetu tunauita mti mkuu. Mti huu tumeupa sifa hiyo kwa sababu ni kiboko ya kupambana na uchawi wa aina yoyote katika mwili wa binadamu. Mti huu mtu akirogwa, mtilie kwenye maji, aloweke aoge, lakini mtilie kidogo, atie kwenye kitu anywe. Uchawi wa aina yoyote unakufa. Kama vile wachawi wanavyoroga kupitia miti, basi pia miti hii inaharibu uchawi. Mimi nimekaa na siri hii muda mrefu, wagonjwa wangu wa sehemu mbalimbali kipindi hicho tunafanya tiba kwa kasi kubwa. Lazima mti huu ufuatie kwenye mafuta, kwenye dawa yoyote, lazima naweka kidogo, inakuwa ndiyo siri yangu katika tiba. Kwa kweli nilivyomuona Sheikh Othman Michael, moyo wake, ukarimu wake, mara hii nilivyo Dar es Salaam, mapokezi yake juu yangu, nimeona siri hii sio ya kukaa nayo, nimueleze ndugu yangu, kwa sababu anafanya kazi kubwa, anasaidia jamii. Basi katika hili labda tufanye ushirika ili mradi uendelevu wa kuwasaidia watu upate kupatikana. Nikaamua kumwambia Sheikh, Sheikh akasema lazima twende tukauone mti huo. Ndio safari hii mpaka hapa kijijini kwa ajili ya kuona mti huo na namna gani utasaidia. Sheikh ameshuhudia baadhi ya matukio ambayo tulifanya siri kuwapa wagonjwa wake, na wallahi kuna makubwa mtakwenda kuyavuna katika kupitia mti huu inshallah. Sheikh, ni haya, mzee Mgalavas amenipa zawadi, naomba zawadi hii na wewe uchukue jukumu kwa ajili ya kuwasaidia waumini wa dini ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu pia, madamu mtu amerogwa basi asaidike na haya inshallah.
Vile vile Waislamu, kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni neema.
Jalla jalalu.
Nataka nikuambie kitu kimoja. Sisi tunatibu kwa Qur'ani, na Qur'ani ni topu ya mambo yote. Allah anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani imekuwa ni pozo, Qur'ani imekuwa ni shifaa, Qur'ani imekuwa ni rehma kwa waumini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema tadau ya ibadallah, tibianeni waja wa Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuteremsha maradhi ila kila maradhi yana dawa yake. Na kabla sijaikamilisha hadithi hii, maradhi yako ya aina tatu, na hapa hatupingi. Kuna maradhi ya akili, kuna maradhi ya mwili, kuna maradhi ya roho. Maradhi ya roho ndo haya maibilisi. Hii ishu ya uchawi duniani ipo, haijaanza zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tokea zama za kale.
Sallam. Naam.
Na watu kuitwa mchawi afu yeye si mchawi haijaanza leo. Hata watu wasafi watukufu, Nabii Suleiman aliitwa mchawi mpaka Allah akamtetea akasema, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra. Pigia mstari. Nabii Allah Suleiman hajawahi kukufuru, Maanake kuwa mchawi unakufuru. Ndio maana wale ambao hawatoingia peponi, wa musaddiqun bisihri, anayesadikisha uchawi. Ina maana kwa statement hizi zinaonesha uchawi kweli uko, na uchawi unaleta maradhi mengi. Uchawi unaweza ukakuondosha. Mimi nishawahi kumuona mtu anaita uchawi wa kipapai. Ukipigwa uchawi wa kipapai au uchawi wa zongo, tumbo linavimba mpaka waweza ukafa. Nasikitika kama miaka 6 Sheikh Jafari alikuja kijana mmoja, iliniuma sana, sikuwahi kumfanyia matibabu.
Naam.
Ni kijana mmoja mwenye minhaji ya Kiansari Sunnati Muhammadia.
Naam.
Alimleta mke wake kipindi cha nyuma kwangu. Huyu mke wake nikawa namfanyia ruqya. Sasa nilivyosafiri hapa kati, yeye mwenyewe akafanyiwa sihiri.
Allah.
Tena amefanyiwa sihiri na mtu wake wa karibu, akamwambia tutaona kama utalala wewe. Basi aliumwa siku hizi, alikuwa akijisaidia choo kikubwa cheusi na kina harufu hatari. Aliumwa sana akafa. Hii yote ni sihiri. Ndio maana uchawi ni ukafiri. Sasa maradhi haya ya kisihiri yapo. Mtume anasema tufanyiane ni tiba, kisha akasema mwisho wa hadithi, allamahu, hiyo tiba akamjuvisha, akamsomesha alotaka ajue tiba.
Naam.
Wajahlahu, na akamfanya mjinga yule ambaye asijue tiba. Ina maana hatuwezi wote tukawa tunajua tiba. Kwa hiyo baadhi wanajua, wengine hawajui, ili maisha yaende. Sasa pia vile vile na sisi tunashukuru kwa sababu leo kuna baadhi ya miti kadhaa itatajwa, lakini pamoja na mti huu ambao leo tumekuja mbele yenu kuuchuma kwamba alhamdulillah ni mti ambao kwa sababu watu wamefitinika na mambo ya kichawi. Mambo ya kichawi yako. Hata mimi Sheikh Jafari wewe hujui, lakini katika udogo wangu nisharogwa kama mara 3.
Okay.
Sihiri mimi nishafanyiwa kama mara 3, na ninashukuru aliniopoa shekhe.
Mm.
Na hata mambo ya hasadi yashawahi kunijaribu haya, na baada ya kuwa yamenijaribu haya mambo, basi pia ikawa sababu pia kuingia katika masala haya ya tiba.
Alhamdulillah.
Sasa leo kuna mti wa mbazi ambao pengine tukauelezea au tusiuelezee, lakini leo huu mti tuliokusudia leo, mti mkuu huu, Sheikh Jafari kafanya ikramu moja kubwa sana. Kwa silence nimeufanyia majaribio mti huu na baadhi ya watu alhamdulillah wamekaa vizuri kupitia dawa hii, hao watu ambao wana mambo ya sihiri haya. Sasa huu mti nikaona hapana, iko na haja. Ilikuwa tu nitie kwenye dawa zishaisha, lakini nikasema wacha niende eneo la tukio nichume huo mti halafu niwaelekeze, kwa sababu mti pia mambo ya hasad nilishawahi kutoa katika darasa za hasad. Katika tiba zetu za Kiislamu zimeelezewa hasad, lakini Uislamu tiba ambazo hazina shirki ndani yake haukatai. Pia huu mti kuna njia baadhi ya kuutumia inasababisha kuondosha mambo ya hasad.
Naam.
Kuna vitu ukichanganya. Lakini pia kuna mtu mmoja juzi nilimwambia hivi, hembu chukua punje 7 au madonge 7 ya solti ile ya mawe, chumvi ya mawe, alafu na unga wa mti tia vijiko kadhaa, naomba uoge, au chukua gome lake roeka hii dawa alafu unaambie.
Naam. Naam.
Kanambia amesikia nafuu. Na leo nikamwambia hebu endelea, kwa sababu ni wakati ambao ni mdogo sana, na nilikuwa natamani kupata taarifa za haraka haraka ili ni, lakini wengine wanaendelea bado kuitumia. Maana nilikuwa nataka waniambie kabla sijaanza kufanya video hii.
Sawa.
Sasa wewe unayenitizama, naomba uangalie kwanza tukio la uchumaji wa hii dawa kidogo, alafu maelezo mengine nitakueleza kwamba naweza nikakusaidiaje kwa dawa kama hizi. Hivi sasa shekhe,
Naam.
tumeamua tuwaoneshe Waislamu mizizi. Tena kuna habari aliigusia Sheikh Jaafar. Sasa kupitia jambo hili akanikumbusha kule kwetu zamani kuna matekelo walikuwa wakija wale watu wanafumwa, wanaambiwa nyewe wachawi, alafu wanaenda sehemu wanazunguka sehemu, alafu hiyo sehemu wanafukua vitu kama pembe au kichwa na kuku zinachinjwa. Baadaye wakaja kutuambia watatoa msukule, kweli tukasikia kijisauti, lakini sijai kuona, na watu wengi wanafitinishwa. Sasa pia maustadhi wengi walipiga vita vitu hivyo, wakipiga vita wanaambiwa labda na nyinyi ni wachawi, mnaogopa kuumbuliwa. Sasa vitu hivi wanafanyaje? Pia hivyo navyo itabidi vidhihirishwe vitu kama hivi, ili mtu akiambiwa toa mchango matekero wanapita, ambia watu wa dini kazi wanaiweza, hakuna mambo kama haya, ni kufitinishwa tu sisi, zitapita ruqya humu na kile ambacho ni uongo kitabainishwa kwamba wanafanya hivi, alafu mtu anaitwa ni mchawi, mara nyingine anapigwa mawe.
Inshallah.
Kuna watu wamewachukia wazazi wao kwa sababu wameona ni wachawi, katolewa majini kabisa, kumbe hawana uchawi wowote. Ni bado tunasisitiza watu warudi ndani ya Qur'ani. Sasa Sheikh Jafari, hapa msituni tukiongea naona dalili ya mvua inazidi, tutakuwa hatumalizi.
Naam. Naam.
Lakini unaweza ukakutana na yule adui yetu nyoka.
Na nyoka wanasisimua.
Naam.
Tena niwaambie wasikilizaji, wakati nakuja njiani, ukijua kweli tulikuja mwituni, walopanda magari mengine sikilizeni, nimekanyaga nyoka njiani wakati nakuja.
Naam.
Niko ndani ya gari lakini sasa naona kama namkanyaga na miguu. Mdudu hatari yule.
Nyoka habari zake kubwa. Nyoka habari zake kubwa.
Kule kwetu kuna mti unaitwa sao.
Naam.
Kuna mti unaitwa huu mti wa sao ukiuchukua, ukiupaka hivi yule nyoka unamshika tu anapumbazika, ana akili.
Sawa. Okay.
Mti wa sao. Lakini hapa hatujaja kutibu nyoka. Nipe ili panga langu.
Inshallah.
Nipe na ili jembe. Kwa kweli. Sasa hapa itabidi sijui nitachimbia pale nafikiri.
Sawa.
Sasa hapa itabidi unishike mkono.
Usiingie kwanza.
Hapa bwana, tulia. Kikamanda kamanda hapa. Ngoja niache viatu hivi. Mna shimo bwana. Sije katoka na nyoka. Lete, lete. Nipe na hilo.
Nipunguze tu hilo.
Nitachimbia kwa pale.
Okay, sawa.
Sawa. Chukua huu hapa. Ngoja. Jafari.
Naam.
Uonje wenyewe.
Naam, ni wenyewe Sheikh.
Haya, ngoja nichukue wa mwisho hapa.
Sawa.
Wenyewe. Ile yenyewe ile.
Sawa.
Twende Sheikh. Mpaka unatweswa Sheikh.
Pole Sheikh. Pole.
Tuombe dua kwanza.
Inshallah.
Mungu atufanyie wepesi, atie baraka katika mizizi hii.
Amina inshallah. Amina ya Rabbi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Twende Sheikh. Sasa njoo tuikate hapa Sheikh. Hapo.
Tumeshuhudia safari, lakini tumeona pia juhudi ambazo zimefanyika ili kukuonyesha na kukuthibitishia wewe kitu ambacho kinakwenda kufanyika. Alhamdulillah, mti huu Mungu akijalia kheri, kila mtu ambaye anahisi ama anajua kwamba amerogwa na amerogeka, uchawi wa aina yoyote kwa idhini ya Mungu unakwenda kubatilika insha Allah. Unaitwa mti mkuu, lakini mengi mazuri Shekhe atakuja kutuelezea inshallah. Karibu Shekhe, tuendelee.
Inshallah kheri. Mti wenyewe ni mti huu hapa. Haya magome yake na nyingine hizo hapo tumezichuma chini hapo. Huu ni mti mzuri sana. Huu mti huu ni mti mzuri sana. Wale wataalamu wa dawa, wacha niwaeleze kitu kimoja. Kitu cha mwanzo kabisa, nafikiri hakuna asiyojua sidri, mkunazi. Mti wa mkunazi ni majani ambayo yana harufu mbaya, harufu inaokera ambayo mkunazi ukiichemsha jikoni kwa siku 40 ukawa unamfukiza nao kwa mvuke mgonjwa wa mashetani, Haya majini hayakai, au ukaupekecha ukautia puani. Hilo la kwanza. La pili, tufahul jinni. Hizi ni dawa za Kiarabu, hata mkunazi ni dawa ya Kiarabu. Tufahul jinni ni dawa ambayo inakera sana mashetani kwa kiasi kikubwa, ikiwemo kivumbasi, ikiwemo mwinga jini, japo mwinga jini mpaka ujue vile vile wenyewe. Hizi ni dawa zinasaidia sana, na nyasi kama zile za baharini, na kamun abyadh na kamun aswad, hizi zote zinasaidia, mpaka na sanamaki zote zinasaidia. Lakini kwa hapa kwetu mti ambao kwa kweli watu wengi wameutilia saluti na hatuwezi kuupuuzia mti huu, huu ni mti unaitwa mti wa mbaazi. Mbaazi kwa kweli majani yake ni hatari sana, mizizi yake ni hatari sana. Ushindwe tu jinsi gani unaweza ukatumia mbaazi. Lakini mbaazi kuna njia ukitumika hata kwa hao watu wenye matatizo ya chuma ulete haya, basi unawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa leo kuna mti ambao kazi za mimea yote unaweza ukafanya, ni huu hapa mti mkuu. Lakini pia kwanza kuna baadhi ya dawa nikuelezeni, kuna baadhi ya dawa na hii nakuelezeni. Kuna baadhi ya dawa zinasaidia na zinatumika sana na madaktari wa kiasilia, lakini dawa hizi haziuzwi madukani.
Ndio.
Mfano mtulatula. Mtulatula ni dawa. Watoto wakiwa na degedege, mchango na nini, mtulatula ni dawa safi, lakini ukienda pale madukani huupati. Mti mwingine ni mti kama huu nini huu mbaazi, ni dawa safi kweli kweli, lakini huupati madukani. Hata miti mingine kama mzalia nyuma, unakuta madukani huzipati, lakini ni dawa kweli kweli. Miongoni mwa dawa ambayo dukani huipati huu mti mkuu.
Naam.
Huu mti mkuu. Na ninakuambia kabisa kuna dawa nishawahi kuambia watu nenda pale Kariakoo utapata.
Naam.
Lakini ndio maana kwanza huu wauzwa ghali sana huu mti. Bei yake ni ghali, lakini walillahi alhamdu tumejua jinsi gani tutaupata mti huu. Kwanza nimshukuru Sheikh Jafari kwa sababu kabla alivyonipa nilianza kuchunguza chunguza kwanza faida zake.
Naam.
Lakini Sheikh Jafari nikwambie tu siri moja.
Ndio.
Wallahi mimi mwenyewe niliuoga huu mti.
Sawa.
Niliuoga pamoja na mke wangu, nilioga huu mti. Na sina hayo majini, lakini kwa nini nimeoga? Ili nisimpe mtu kitu baadaye akasema bwana nimeoga kinawasha, kinauma. Ni mti hauna side effect yoyote.
Sawa.
Kwa hiyo ni mti safi. Lakini mti huu unaweza ukautumia moja kati ya njia hizi.
Tatu.
Unaugawanya sehemu tatu huu mti. Huu mti unaweza ukachemsha ukanywa, inakuwa safi sana kwa kuondosha mambo ya sihiri. Lakini mti huu unaweza pia ukausaga ukanywa pia. Lakini pia unaweza ukautumia kwa kuuoga, hata kuchoma nyumbani, hata kuufukia nyumbani, hata kupigia deki nyumbani, mchawi hakai. Miongoni mwa matumizi, mfano una sihiri mwilini, umesomewa sana. Angalia wanawachuoni wametuelekeza ruqya na wakatuelekeza na dawa, kwamba Qur'ani inafanya alafu ina matawi, mizizi. Qur'ani ndio iliyosema yenyewe ni shifa, alafu ikataja na asali.
Naam.
Ma huwa shifaun wa asema kuhusiana na asali, thumma kuli min kulli thamarati fasluki fi subul rabbiki dhulula. Mwisho asema yakhruju min butuniha sharabun, yatatoka katika matumbo ya nyuki kinywaji, sharabun mukhtalifun alwanuhu, chenye tofauti rangi zake, fihi shifau linnas, na watu watapoa kutokamana na asali.
Yakhruju. Mashaallah.
Qur'ani si ilijiita ni tiba, lakini ikataja zanjabil, ikataja mambo kama hayo ya asali.
Naam.
Ndio yule bwana mmoja alipomwambia Mtume, inna batna bihi waja, tumbo la mzee linamuuma.
Waja.
Mwisho alivyo la ndugu yangu linamuuma, Mtume alimwambia sqihi asalan, sqihi asalan, akawa haponi. Mtume alisema sadaqallahu wa kadhaba batnu akhika sqihi asalan thalithan, tumbo linasema uongo, Mungu kasema kweli, mpe tena atapona. Akapona bwana, akapona.
Allah.
Sasa huu mti huu, mfano ukiwa una sihiri, Sheikh, naomba hiyo chumvi ya mawe kidogo. Hivi vyote Allah katuletea, vyote ni tiba hivi. Umeona, hii ni chumvi ya mawe. Mfano mtu mmoja nilimuelekeza autumie, Nilimwelekeza kwa njia mbili. Kwanza ulipata sagwa, alafu baada ya kusagwa pia hivi ilivyo waweza ukauroweka kwenye maji, hasa ukiwa mbichi, ukiwa haujakauka sana. Ukiwa mbichi kama hii hapa tuloichuma hii, miteke kidogo angalau. Basi ukiuweka kwenye maji au ukiusaga ukipata waunga, basi unaweka vijiko vitatu ndani ya maji. Ukiweka vijiko vitatu ndani ya maji, unachukua na chumvi ya mawe kama hivi. Ukichukua chumvi ya mawe kama hivi, basi unakuta unaweka vijiwe saba, mfano wake hivi: 1, 2, unaona eh? Mambo ya witri yana siri yake, 3, 4, mpaka unafikisha 7. Ukishafikisha 7 unaweka kwenye maji, alafu unachanganya hivi. Unachanganya mpaka inalainika. Unachanganya kwa upole kwa sababu chumvi ina tabia ya kuchoma, inakuwa kama chupa eh. Ikishalainika yote unachukua unaenda kuoga. Insha Allah biidhnillah. Kama kuna mchawi alikuwa anakuangia usiku, utakuwa akija hakuoni kabisa. Lakini na Qur'ani pia vile vile utakuwa hakuoni kabisa. Au kama ulikuwa una sihiri kitoto kinalia, utakuta ile hali itawacha kabisa. Lakini nimeitengenezea hii dawa ili upate kuijua, nimeitengeneza posta yake, lakini kwa sababu naam, sawa sawa.
Lakini naomba Sheikh, kabla tunyongeze kitu hapo kwa hii mti huu pia, kwa mtu ambaye amepata yani minuksi iliyokomaa iliyolimbikizika ile, hii mti huu anatia kwenye maji, anatia na maziwa, anaoga na maziwa. Ina ajabu sana. Yani huu mti unatia kwenye maji, mfano ukipata ya unga kijiko kidogo cha chai, anatia kwenye maji ndoo nzima lita 20, anaweka na maziwa walau nusu lita, ndio anaoga. Ila unaoga kwa nia, Mwenyezi Mungu nivue vazi hili la kishaitani. Lakini pamoja na hayo shekhe, samahani, wenzetu washirikina mti huu wao wanauchukua katika kukinga majumba. Anachukua talasimu, anaandika, lakini anakata kipande kidogo cha gome la mti huu anafungia ndani, alafu anakwenda kuchimbia kwenye nyumba ya mtu. Nyumba inapata amani, lakini staili hii ni huu mti, ila kuandika andika janja janja tu mradi wapate pesa.
Ni
Au watoto wadogo wale wenye kuweseka usiku, wenzetu washirikina huwachukua, wakachukua kimtiki wakashona na kwenye kihirizi wakamvisha mtu shingoni akavaa, mchawi asogee hilo eneo. Lakini sasa sisi kwenye hii kutungika, Mtume kakataza. Mausi nadhani inafahamika kwamba ukitungika kitu kwa kuning'iniza, Mtume kasema ni shirki. Man alaka tamimatan faqad ashrak, yote mwenye kuning'iniza kitu akaamini ni kinga yake kashirikisha. Sasa wenzetu wanatumia katika mbinu ambazo kisheria hazifai. Sisi Allah kijalia kheri katumia katika namna ambayo inafaa na una thawabu unapata. Mti mkuu. Tuendelee Sheikh.
tena bwana, hapo kwenye nuksi umenigusa.
Naam. Naam.
Leo ni Jumapili, wakati nakuja huku asubuhi ya leo nimeshuhudia machozi mawili.
Ndio. Allahu akbar.
Wallahi, machozi ya mama na machozi ya kijana. Kwa sababu kuna mama mmoja mambo yake yalikuwa makubwa.
Naam.
Wallahi alinipa sadaka yake mpaka nikatamani kumrejeshea.
Allah.
Ananiambia, shekhe, leo kuna pesa naitaka, nisipoipata mwanangu yuko India anafukuzwa, na akishafukuzwa masomo yake tunakuwa tumepoteza.
Allah. Allah.
Nashindwa hata pesa ya kuweka mafuta shekhe.
Allah.
Jinsi hasadi ananionyesha teksi zake, angalia kwamba watu hawa, hebu angalia huyu kanaambia atanitumia pesa, anasahau kabisa, ambao ni watu muhimu, hata simu zangu hawapokei.
Allah.
Amechanganikiwa mama huyu. Nikamwambia inshallah leo nina mkesha wa usiku na sasa hivi naenda safari wakati tunakuja huku, lakini nitakusimamia inshallah kwa mikono miwili.
Naam.
Papo hapo akawa alipotoka tu nikamwambia kuna mtu mwingine shekhe aongee na wewe, ndio maana nikachelewesha msafara.
Ndio.
Kuja kijana yule alilia, anauza suti kupitia kwenye mitandao. Ananiambia sasa hivi hali iliyofikia na mambo yake yalikuwa mazuri kijana huyu. Acha kutumiwa message, hata ile like haipati.
Allahu akbar.
Anasema mke kamkimbia, yani analia, alafu ananiambia yeye si Mtanzania, yeye ni Mkomoro, ataenda wapi?
Allahu.
Ataenda wapi? Amekatikiwa. Nikamtizama. Sasa kitu chengine akanambia, akamtaja tabibu mmoja ambaye simtaji, alimuita, wakaenda wakachinja mbuzi. Umeona walipochinja mbuzi wakachinja na kuku. Unajua matibabu ya kuchinja chinja kuku unajua mwenyewe.
Naam.
Anasema ndo mambo yamekauka, yani ndo kama kazidisha.
Subhanallah.
Nikamwambia Allah ashakuleta basi usijali. Lakini kilichoniuma zaidi, akanambia pia nimeona zile as-salatu ala nabii ulizoelekeza.
Naam.
Wallahi nimejipinda, lakini kaka bado.
Mm.
Nikamwambia ni kweli hizi sala ni za kweli, lakini kama una hasadi pia vile vile zinaweza zikadunda kwako.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo njoo nikuchomoe hizo hasadi.
Naam.
Sasa leo kwa baraka hii inshallah kheri atapata tiba za hasadi kama kawaida, lakini na vipande vya miti hii inshallah nitamfanyia hisani.
Naam. Naam. Insha Allah.
Inshallah nitamfanyia hisani, dawa hii ataipata.
Insha Allah.
Mimi naona nimalize kabisa.
Mm.
Ukija kwangu pengine dawa hii utaipataje? Wacha nikumalizie kabisa ili nisikusumbue. Na hata ukiwa kule Marekani, kwa sababu ushamwagiza Sheikh Othman, niambie Sheikh, na mimi nataka hiyo dawa. Sasa wacha tumalizane kabisa, manake hapa tukirudi tushachoka, ni mbali huko Sheikh, ni mbali huko Sheikh.
Ni kweli. Kweli.
Kitu cha msingi nimalizie kitu kimoja, niseme hivi. Kuna ile kwani mngeichuma mngefanyia nyumbani bwana? Kutafuta hela huko. Kwanza kutafuta hela ni ibada, hilo la kwanza.
Naam. Naam. Ndio.
La pili, watu wanapenda uhalisia.
Mm.
Lakini jambo la tatu, tiba zinatangazwa. Kitu chochote hakiwezi kuenda bila ya matibabu.
Tangazo.
Kitu chochote hakiwezi kwenda bila ya matangazo.
Matangazo.
Na kitu cha pili, hata kutafuta kutarazak, lakini kwa sababu pia inasaidia watu.
Naam.
Mfano kama mimi Sheikh wenu Othman Michael, siku nyingi nimekufanyieni matibabu na dawa nilizokupeni, mtu anasema Sheikh, wallahi nimezunguka lakini dawa zako zimenisaidia. Huyo mtu hata kichwa sijamshika, nilimpa dawa na bado hazijaishiwa.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa haina haja kufanya tena matangazo kama haya, isipokuwa Waswahili husema hamna ziada mbovu.
Naam.
Hii ni mimi kama mnavyoniona hivi, kwa nafasi yangu napata waganga wengi wakishirikina na wakisuna, kila mmoja anakuja ambia ana ni heririju Shekhe, mimi najua mi kun fayakun.
Mm.
Kwa hiyo hilo peke yake linatanua wigo wa maarifa yangu, lakini wengine wananipenda kwa sababu sina roho mbaya.
Sawa.
Sheikh Jafari alikuja kama amesahau, nilimwambia Sheikh Jafari, sijui uganga wako uko vipi, lakini kama kuna tirio lolote kwangu unataka naambie.
Mm.
Sheikh, nilikwambia sijakwambia?
Uliniambia, naam, uliniambia.
Nikamwambia sio hivyo, naweza nikakupa tirio na naweza nikakupa pahala pa kusemea tiba zako.
Mm. Allahu Akbar.
Sasa vile alivyoniona kweli, aljaza malipo min jinsi al-amal, aljaza min jinsi al-amal, yani unalipwa kutokana na vile ile kazi unavyoifanya.
Naam.
Mimi nimekaa sina habari, anakuja kuniambia shekhe, bwana kuna mzee alinisaidia, ni siri ya dawa yangu nachanganya katika dawa nyingi, iko hivi iko hivi. Nikamwambia Shekhe Jafari, inafanya kweli? Wallahi shekhe.
Mm.
Nikamwambia uthibitisho, ambia kabla hujasema wape watu ambao wanaumwa.
Mm.
Na mimi nikafanya hivyo.
Naam.
Ni mapema, sikuridhika sana kwa sababu ni mapema, kwa sababu nilompa hakuna hata alochukua siku mbili, hayupo.
Naam. Mm.
Lakini nimeona niisemee kwa sababu ina dalili njema.
Naam.
Ina dalili njema, na ndio maana nikaibebesha na mti ambao tushaufanyia tathbiti, mbaazi.
Naam.
Mbaazi hauna mashaka wote.
Naam.
Na usijai kukutajieni, nao nimeutaja hapo hapo na ninaongeza na hivi. Kwa hiyo nataka kutengeneza bomu la hali ya juu kabisa. Kwa hiyo kupitia hivyo nimeona nitoe dawa mpya. Nitoe dawa mpya ambayo dawa hii ninaita Rujum Kaini Mis'ar. Naita Rujum Kaini Mis'ar. Dawa hii kutoa nuksi ndani ya siku tatu, kutoa uchawi na vifungo, kufukuza majini yote mabaya, kufukuza mchawi popote alipo, na hii ndio kero, kushambulia mchawi akikoroga, kufukuza wadudu wabaya wa shari nyumbani.
Naam.
Dawa hii Kaini Mis'ar, ili ni jini la Kiyahudi lilimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akaja jini anaitwa Samhaj akamuua huyu.
Mm.
Mtume alimbadilisha jina jini yule akamuita Abdullah. Sayyidina Ali akasema jazahu Allahu khaira, Mungu amlipe khairi. Kwa hiyo Abdullah tutakutana naye peponi inshallah, jini huyu Allah amuhifadhi. Na huyu Kaini Mis'ar mpaka sasa hivi anaangamia.
Amina inshallah.
Kwa hiyo sasa tumemtaja kwa udhalili na ubaya wake, ili majini wengine hata hapa msituni kama wamo wajue tunawatengenezea vitu hivi wale majini wanaofanya dhulma. Kwa hiyo hii nimeitengeza mimi inshallah, ukihitaji picha yake hiyo. Lakini kwa sababu siko na roho mbaya, huyu ndugu yangu siwezi kumwacha Sheikh Jafari.
Naam. Naam.
Nikamwambia hii dawa bwana tunatengeza wote, akakataa.
Mm.
Sheikh fanya weye tu, nikamwambia na weye, na mimi niko na editing na kutengenezea posters.
Naam.
Nikamwambia we nipe tu, nikupe jina gani? Akanambia nipe jina la mti mkuu.
Hii hapa ikatengenezwa. Kwa hiyo hii kwa Sheikh Jafari unaipata inaitwa mti mkuu, na kwangu itakuwa rujum kaini misaar.
Naam. Masha.
Sasa niseme kitu kimoja, kwa mimi hii ameniletea Sheikh Jafari. Nitafanya kama inavyotaka, lakini nitaongeza mautundu mengine ili iwe lugha ya leo konk.
Naam. Naam.
Ama huyu shekhe yeye si mfundishi, leo kashasema hapa dawa zake nyingi anachanganya siri yake.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kama atapeki yenyewe ahlan wa sahlan, kama ataongeza na vitu vingine, lakini nahisi kuna vingine kanificha. Sasa huwa anajua siri nyingi za chawi Sheikh Jafari, atajua mwenyewe.
Allahu akbar.
Naomba tukomee hapa inshallah, na kushukuruni sana. Namba zangu zinapita hapo au namba zetu zinapita hapo inshallah. Karibu kwenye visomo vya ruqya, karibu kwenye dua mbalimbali, na atakaiona klipu hii nimwambie kila usiku wa Jumapili na kila usiku wa Jumatano tia nia pamoja na mimi, nipigie simu, nitumie tu lile jina lako au niambie ni usiku wa kukesha wa dua. Inshallah maombi ndio ibada, tukithirishe kumwomba Mwenyezi Mungu tutafanikiwa inshallah.
Mimi bwana namba zangu 0713, yani wale watu wa nje wanaanza na plus 255 713 40 775. Shukran wa jazakallahu khair.